Karibu tena mtazamaji, sasa tuingie katika sehemu yetu ya mahojiano baada ya kupata taarifa hiyo kutoka maeneo ya Chakama. Tusalie katika maeneo ya pwani sasa hivi, eneo la Magarini, kaunti ya Mombasa, ambapo tunaungana na Josephat Mutua na Mary Mutua ambao ni mashujaa wetu wa wiki. Mary Mutua ndiye tunamtambua kama shujaa wa wiki. Tutakuwa tukizungumza naye muda usio kwa mrefu, lakini kwanza kabisa tusikie kutoka kwa babake Josephat Mutua. Hujambo Bwana Mutua?
Si jambo.
Shukrani sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Tunamtambua mtoto wako kama shujaa wa wiki hii. Aya, naam, hebu tueleze kwanza kabisa ilikuwaje wakati ambapo Mary aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani?
Mary aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani muda mfupi kabla ya kufanya mtihani wa KCPE, na alipogunduliwa na ugonjwa mimi sikumwambia mpaka akamaliza mtihani. Alikuwa anasema anawashwa na mguu, nikampeleka Mikindani Medical Center, wale wakamwangalia angalia, nikaona pale hatusaidiki sana, ndio nikampeleka Pandya Hospital ambapo ndio waligundua kwamba alikuwa na ugonjwa wa saratani.
Binafsi alikuwa alikuuliza tatizo nini wakati ambapo mlienda hospitalini kupata matibabu?
Wakati tulienda hospitalini alikuwa akiuliza sana, kila siku anauliza mguu wangu hospitali, daktari amesema una nini? Alikuwa akiuliza kila siku. Nikaona sasa kumwambia naye anasubiri mtihani, sikuelewa atachukulia namna gani. Kwa hivyo nikakubaliana na mamake hatutamwambia mpaka amalize mtihani. Mimi nilikuwa namjibu tu, namwambia ugonjwa umeonekana, umepewa dawa na sasa utapona. Lakini bado akawa anauliza kila siku.
Hivyo baada ya wewe kuelezwa na daktari kwamba mwanao ana ugonjwa wa saratani, ilikuwaje? Wewe binafsi ilikuathiri vipi na ilimuathiri vipi wakati ambapo alikuwa akiufanya huo mtihani?
Wakati daktari amenieleza kwamba mtoto ana ugonjwa huo, mimi kwanza nilishtuka kidogo, alafu nikaongea na daktari akaniambia ugonjwa huu ukigunduliwa mapema huwa una tiba. Sasa pale ikawa roho yangu kidogo kama una tiba, nikaona atapona. Naye mtoto wakati huo akifanya mtihani alikuwa na maumivu makali sana, alikuwa anaumwa sana, ilikuwa hawezi kutembea kutoka hapa nyumbani mpaka shuleni. Kwa hivyo mimi nilikuwa namchukua kila asubuhi, anaumwa, anameza painkiller asubuhi, nampeleka shuleni, alafu nampelekea lunch time, nampelekea dawa, alafu tena jioni naenda kumchukua shuleni namregesha nyumbani. Kwa hivyo alifanya mtihani akiwa na maumivu sana.
Na kisha baadaye baada ya mtihani ulipomweleza kuwa ana saratani, alisemaje?
Baada ya mtihani wamemaliza, nikasubiri siku ya kwanza, siku ya pili, sababu bado alikuwa anauliza sana ugonjwa wake ni ugonjwa gani. Nikaamua kumweleza, nikamuita mamake, tukakaa naye, tukamweleza. Baada ya kumweleza mtoto alishtuka sana na akalia, alilia sana mtoto. Ndio sasa tukamweleza daktari ametueleza kwamba ugonjwa huo una tiba na atatibiwa, atapona. Kidogo ndio akaanza kuonyesha ya kwamba ameelewa. Pia alichukua simu yangu akagungu ile ugonjwa, akaona kuna ugonjwa unaitwa hivyo, ugonjwa uko vipi. Ikawa sasa pia tunamueleza huku naye pia anaiangalia kwa simu. Kwa hivyo baadaye alikuja kuelewa kwamba ugonjwa una tiba ukigunduliwa mapema na unapona, na akawa sasa ametulia ama amejua kwamba hatapona ugonjwa huo.
Na bila shaka tunamwombea afueni Mary, tunajua na tunayo matumaini kwamba atapona na atapona kabisa. Tutakuwa tukirudi hapo Magarini tuzungumze naye Mary, lakini hapa studio zetu zilizoko Nairobi tuko naye Ayub Simba ambaye ni mwanzilishi wa eGraders.
Yeah.
Ulipata alama ya A kwenye KCPE.
Kwenye KCPE na pia kwenye KCPE ilikuwa mwaka wa 1997.
Ilikuwa mwaka gani?
Yeah.
Kisha miaka mingapi baadaye ukarudi kufanya mtihani wa KCSE?
I think ni baada ya miaka kama 12 ilikaa baada ya kumaliza darasa la 8 nikakuwa nimejiingiza kwenye biashara. Nafanya kwenye biashara ya mzee wangu, ndugu yangu. Ndio nikakuja nikakuwa na tamani kutaka kurudi tena katika shule ya upili. Ndio at least ile pesa nilikuwanga nimesave Hiyo ndio nilirudi nayo.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani ulirudi kufanya mtihani wa KCSE?
I think mtihani wa KCSE nilifanya 2011.
2011.
Yeah.
Ilikuchukua muda wa miaka kadhaa, zaidi ya miaka 10
Zaidi ya miaka 12.
kabla ya wewe kufanya mtihani, na kisha hata baada ya kufanya KCSE ukapata alama ya A.
Yeah. Nikapata alama ya A.
Ni kwamba ulikuwa na mchezo shuleni au ilikuwa ni nini?
Wacha niseme hivi, unajua at least hata wale vijana wako katika shule ya primary, unajua si wengi ukuwa wanajua umuhimu wa masomo hapo baadaye.
Mm. Mm. Mm.
So pia mimi naweza sema wakati wangu ilikuwa ni peer pressure. At least wale vijana pia tulikuwanga tuko nao, walikuwa marafiki wakati wangu, na tulikuwa at least tulikuwa pia tunapenda michezo mingi sana, na tuko tunajua umuhimu wa masomo hapo baadaye.
Ulipokuwa shuleni hukujua umuhimu hadi ukaondoka shuleni ndio ukajua umuhimu wa masomo.
Sikujua hadi ndio nikajua umuhimu wa masomo.
Na ulikuwa unajihusisha na maovu sana wakati ambapo ulikuwa shuleni.
At least naweza sema mimi nilikuwa wakati wangu wa primary nilikuwa wakati ule wa kusumbua walimu sana, lakini after hapo nilikuja nikakuwa kijana mzuri sana kwa society.
Mm. Mm. Na baada ya wewe kupatiwa cheti chako ukaona kwamba ulikuwa na alama ya A kwa mara ya pili, ilikufanya ukahisi vipi na hilo lilikubadili vipi?
Yeah. Naweza sema kitu ya kwanza nilikubali hiyo matokeo yangu, kwa maana yenyewe ile mtihani wakati nilifanya, nilifanya kwa naweza sema hiari yangu yote, na after kuipata sikuona mimi nimefeli katika maisha.
Mm. Mm. Mm.
Najua katika skuli naweza kuwa nilifeli, lakini katika maisha niliona sijafeli.
Mm-hmm. Kwa hivyo ulijinasua vipi basi ili kuonyesha kwamba kweli uliona kwamba bado kunayo matumaini maishani? Nini ambacho ulikifanya?
At least naweza sema katika mtaa wangu ule ambao nimetoka wa Kariobangi South, nimekuwa nikifanya sana kazi na ofisi za administration katika pale mashinani.
Mm.
Hizo ndio zimekuwa zikiwa mentor wangu hiyo wakati after kutoka shule.
Mm. Mm.
So nikiwa pale naweza sema opportunities zilikuwa zinakuja.
Mm.
Mi nikienda mahali watu walikuwa wanafikirianga mimi nimepita, na kumbe mimi sikupita.
Mm.
I think naweza sema niliguidiwa sana na wisdom.
Mm.
Juu nikienda mahali watu walikuwa wanafikiri mimi katika shule nimefanya vizuri sana, na opportunity ikiwa inatokea, nikiwa at least nimeambiwa toa certificate yako ya sekondari, inakuwa sina.
Mm.
So hapo ndio ilibidi niweze rudi katika shule nipate ile certificate, at least nione kama naweza pata kitu katika shule ya upili.
Mm.
Yeah.
Na ukasajili chama cha watu ambao wamepata alama ya A, E Graders Association.
Yeah. Association.
Hata hukutarajia kwamba serikali itakubali kusajili chama kama hicho.
Yeah. I think naweza sema katika katiba yetu hiyo mtu wote ako na uhuru ya ku register association, hiyo iko kwenye katiba.
Mm. Mm.
Na ya pili naweza sema mimi after kupata ile alama, nilikuja nikaenda katika mtandao, nataka kuangalia kweli kuna watu wanaweza kuwa wanapatanga hii alama.
Mm.
Nikakuwa nimeiangalia, niko na hiyo alama katika kila mwaka, ukuwa ni namba kubwa sana, vijana wengi sana ukuwa wanapata ile alama ya E. So mimi nikakuwa nimekaa chini, nikakuwa nimefikiria hawa vijana ambao after shule wanatoka na hii alama, hawa vijana wanaweza saidika aje, wanaweza kuwa nurtured aje, juu tunajua at least mtu anaweza kuwa alifeli katika shule, lakini katika hizi mambo zingine anaweza akafanya jambo, either ajiingize kwenye biashara, akuwe mentored na akuwe mtu tofauti sana katika society.
Mm. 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 Mm.
So hapo ndio ilinibidi nikakuwa at least nimeenda huko nikajaribu katika mtaa yetu, nikakuwa nimeangalia identify kama kuna wasichana ama vijana wamepata hii alama, nikakuwa nimeona wako, tukakaa chini tukasema acha tusajili hii graders, at least tuone venye hao vijana wanaweza kuwa nurtured na wanaweza saidika.
Mm. Mm.
Juu nilikaa chini nikaona mimi katika mtaa nimekuwa naona kuna vijana wengi sana wangu wamejihusisha na mambo mingi na ikuwagi kupenda kwa wale vijana.
Mm. Mm.
So ndio pale nikakaa nikaona at least wale vijana ambao after shule wanaweza kuwa nurtured namna gani.
Naam.
Juu kitu ya kwanza najua mimi ni kusoma primary miaka 8 na kuingia secondary kusoma miaka 4, huo mtu hafai kuwa hafai kukua ni kama anatengwa.
Mm. Naam.
Hata kama alifeli kuna kitu anaweza kuwa alitoka nayo kwa akili tu ambacho inaweza pia Anaweza fanya na ikamsaidia katika maisha.
Mm. Ambacho kina Na tutakuwa tukirudi kwako utueleze mengi zaidi. Sasa hivi tuungane naye Mary akiwa kule Mombasa. Mary, hujambo?
Sijambo.
Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo na pongezi sana kwa matokeo mema kwenye mtihani wa KCPE.
Asante.
Ulipopata hayo matokeo kwamba wewe umeorodheshwa miongoni mwa waliofanya vyema, ulihisi vipi?
Nilikuwa na furaha sana.
Naam. Ni alama ambazo ulikuwa umezitarajia?
Nilikuwa nimetarajia zaidi ya hizo, lakini kwa vile nilifanya mtihani na huu ugonjwa ilikuwa challenge.
Kwa hivyo ulikuwa unadhani kwamba utapata matokeo mema hata zaidi ya yale ambayo ulikuwa umeyapata, eh?
Ndiyo.
Lakini tunakupatia pongezi pia kwa matokeo mema ambayo umeyapata. Kwa hivyo Dadie alipokueleza kwamba wewe uko mgonjwa, ametueleza uliingia pale kwenye mtandao kuangalia ugonjwa uliokuwa nao ulikuwa vipi. Wewe binafsi kwa sasa hivi unajihisi vipi?
Sasa hivi nina imani kwamba nitapona kwa sababu nilipoenda kuangalia mtandaoni walisema ugonjwa huu ukifanyiwa surgery kama iko early stage unapona. Alafu nimeelezewa na babangu na madaktari vile kunaenda.
Na tunayo matumaini pamoja nayo kwamba utapona, sio? Furaha yako ni kuingia katika shule ipi ya upili na ni nini ambacho ungependa kukifanya katika miaka ya usoni?
Shule ningependa kwenda ni Kenya High School na nikiwa mkubwa ningependa kuwa lawyer.
Kwa nini kuwa wakili?
Ningependa kuwa wakili kwa sababu kuna mawakili ambao wanajilipisha gari kuwakilisha mtu kotini. Unapata huyo mtu hana pesa za kutosha kumlipa huyo wakili. Kwa hivyo unapata mtu ameenda jela kwa makosa ambayo hakufanya. Sasa ningependa kuwakilisha hao watu hata kama pesa zao ni kidogo, lakini nitakuwa nimewasaidia.
Na kwa hivyo katika kutimiza hiyo ndoto yako sasa hivi unajitayarisha kuingia katika shule ya upili, baadaye unataka kuwa wakili. Nini ambacho ungependa kikufanyikie wewe katika maisha yako ya sasa ili uweze kutimiza ndoto yako?
Sasa hivi naomba Mungu niweze kupona ugonjwa ambao ninao ili niweze kuendelea na masomo yangu nifanikishe ndoto yangu.
Na tunakutakia kila la heri. Kuna wale watoto ambao wanatazama, unaweza kuwashauri vipi wale ambao mlifanya nao mtihani pamoja?
Naweza kuwashauri waendelee kusoma na bidii, wasilegee, waendelee kusoma na bidii ili waweze kutimiza ndoto zao, kwani wao ndio viongozi wa kesho.
Shukran sana Mary. Mtazamaji, yule ni Mary ambaye aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani kabla ya kufanya mtihani. Sasa hivi anauguza saratani ya mguu. Amekuwa akitafuta usaidizi wa kumwezesha kupata matibabu ili aweze kuendelea na masomo yake. Amekuwa pale akitueleza kuhusu kisa chake, kile ambacho kinamzuia zaidi ni ukosefu wa hela za kupata matibabu, na tunatumai kwamba ataweza kupata usaidizi utakaofanikisha matibabu yake ili aweze kuendelea na masomo. Tunasema asante sana kwa Mary Mutua na babake Josephat kwa kuungana nasi, na Ayub Simba umetueleza kufeli mtihani sio mwisho wa maisha, bado kuna mtu ambacho anachofikirani ambacho kinaweza kwa hivyo wazazi wasiwadharau watoto kwa kufeli mtihani.
Sio mwisho wa maisha. Kumsaidia. Ya wazazi kwanza, kitu ya kwanza ningesema wasiwadharau watoto kwa ile alama mtoto ametoka nao katika shule.
Naam.
Yeah.
Naam, na unatuonyesha daraja inakuwa ndefu ya masomo, si kwamba mtu huanzia hapa, safari ndefu, hata ukifeli kule chini bado unaweza kufika juu.
Yeah. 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 Unaweza fika juu.
Asante sana Ayub Simba kwa kuja katika studio zetu na kutufanikishia sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki.
Yeah.
Tunasema asante sana, na kwa wale walio Mombasa tunasema pia asante sana. Mtazamaji, leo ikiwa ni siku